Oya, Suluhu Hassan, umbwa wewe.
God have mercy upon us.
Matako.
Maneno yao nimeyasikia, maneno yao.
Tanzania, Tanzania nyinyi hata kuna kitu mnatuambia.
Pussy world.
Oh, pussy world. Endo upewe mimba ndo ukuje ongeleshe wa Kenya, bloody fucking.
Oh my God.
Ati mjinga wewe. Kumbafu, kumanina. Na mjue kwanza kuongea English ndo mtu address. Unatuandikia English marasmus hapa alafu unatuma ati Kenyans, Kenyans.
Kwa nini image au sura ya rais wa Tanzania inaharibika kwa kiwango hiki? Why?
Mama Suluhu nitamuaddress vizuri. For now we are just requesting for apology, a genuine one.
Samia Suluhu, Samia Suluhu. So umeamua aje? Hautaomba msamaha? Ninauliza nikirudia, Samia Suluhu, president wa Tanzania, umekataa kuomba Wakenya msamaha, si ndio? Ninauliza mara ya tatu, umekataa kutuomba msamaha? Nasikia Diamond hapa pia anaongea ujinga na Harmonize. Eti aachiwe Wakenya atadili na wao. Mtu kama Harmonize haifai aongee, ameoa mzee first. Alafu pia Diamond pia yeye namuona pia anatoa mdomo yake ile refu na alitolewa ubikira huko Umarekani.
Oh my God.
I want to tell the Tanzanian government that I know by now you know a Kenyan, just one Kenyan like this is able to bring down that government. That government, one Kenyan like this can bring that government down. Because here all we need is a bedsitter. Yeah, we can bring your government down in a bedsitter in Kenya. Yeah, by now you have started realizing, because if you are striking all the people's videos who are speaking about Tanzania, Madam Nani, Madam Suluhu, Madam Suluhu, if it is me that you want, eh? First of all, see what you've done to Boniface Mwangi. Can you see what you've done to Boniface Mwangi? And sasa mimi nikiona hivyo, eh? Mnaenda mnaeka mtu kwa bondage camps. And then sijui unaenda unamfanyia nini huko? Madam, Idi Amin, Idi Amin madam. Eh? Mi nataka unisikie fiti. I don't care how many videos you want to strike. I don't care how much time or how much money you're going to use to wipe out my account. But I'm telling you the truth, Madam Samia. I'm telling you the truth. We can decide to bring your government down. It's only that we have not decided. We are still giving you time. And the people of Tanzania, you can see, in Kenya, we are strong people. We are resilient people. We are not as lazy as you. You are lazy people, even in your thinking. You can even not even type in, just even one word. Just type one word in English. When commenting, type one word in English. We will respect you. Lazy people.
Ninasikia mimi rais wetu anatukanwa kule Kenya, wanamtukana rais. Alafu yule aliyechukuliwa anasema eti alikuwa anapigwa, anaambiwa sema asante Samia.
Sasa wamemshindwa Ruto, sasa wanakuja kumchokoza Daktari Samia Suluhu Hassan.
Mulianza vita, sai munalia. Did we start the war? Is the war us bring? Is us come, war give? You come, war bring, us return back to the sender. Munalia nini? Mbona mna complain? Mbona? Kenyans, bado sijawaambia kitu mmefanya. Najua mnajua, lakini bado nitawakumbusha kitu mmefanya. Sisi tukifika mbinguni tunafaa tushike na kitambaa baridi hivi hivi, kwa sababu mizizi yote hivi ya saga ya shonde itakuwa imejichora. Tutakuwa tumechoka jamani, sisi wa Kenya. Imagine we went ahead, we the Kenyans went ahead. Yani mtu alichukua tu namba ya huyo nani Samia Suluhu akapost online, na si namba tu, direct Namba yake ya nyumba. Akaangalia akasema, jamani, Kenya vijana wako singoli. Sababu wako singoli ye. Sa. If you're single and you want a mama, the number is online. As if that wasn't enough. Akakaa hivi akajiambia, kubadilisha namba anaweza badilisha. But sasa hii sasa imeniguza roho. You hackers from Kenya, you are doing us nice, you are doing us goodie, you are giving us kerea. Inaitwa nini? Si nyama we. Muscles. You are giving us muscle. No, no. Ame go ahead. You guys went ahead and exposed official logging password of Tanzanian bank with no fear and no apology. Yeah. Do you guys know what you started? Eh? Eh? Ati Tanzania looking for a country to bully. Uganda? Eh. Rwanda? Eh. Kenya? Leke! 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 We Kenyans, we decided to return the favor. We are returning the favor. Sit down and relax. Sit. Hii hata itakuwa one term. Hii itakuwa last term. Hutarudia tena. Yeah. Ushaipigwa kofi. Ra. Ukitaka kuconfirm umepigwa kofi wanakukonfirmia. Ra. Yeah. Ni sisi. Ni mbona ujinga?
Mama Suluhu nitamuaddress vizuri. For now we are just requesting for apology, a genuine one. Ama tutamzika. Sisi wa Kenya tunazikanga leaders kama ajui. Tunaweka kwa coffin, tunazika. Yes. That is who we are. Si ndio? Tutaweka kwa coffin na tuzike, kwani ni kesho? We are Kenyans and we don't beg anybody. Tunacharaza tukiedaga. Or amjui? Sisi ni wa Kenya. On social media. Hatunusi matako za watu. We don't. Hata Museveni alisema tumejaribu na tukamjaribu. Sasa huyu Mama Suluhu tutamsuluhisha vile inatakikana, eh? Tutamsuluhisha. Ashazikwa tayari. Tunataka wale Wakenya wa kuwazika wamzike asubuhi na mapema. Na hii vita ni ya Wakenya against Tanzanians. It is not TikTok war. I'm repeating. Hii vita sio ya mtu mmoja. Hii vita ni Kenyans against Tanzanians. Thank you. And Martha Karua is not a Luo. Martha Karua is a leader in our country. Irregardless of her tribe. She's a Kenyan and must be accorded with some respect. Sawa? Wakenya, amkeni kwa usingizi, mnalala sana. Hainihusu, mimi nishaongea. Wacha nivae. Si ndio? Yes. Let us think about the nationality before we think about the tribe. Tribe itakuja baadaye. Au sio? Guys, si mna nini? Mna ni support. I'm supporting our leader, guys. Our leader was embarrassed and chased away. Eh? That was so wrong. Hmm? Nivae nini, guys? Kwa M7 si tulienda. Yeah, guys, Kenya. Kwanza I'm going to play. Hey, wacha nicheze our national anthem. Ndio Watanzania wajue when it comes to Kenya we are one. When it comes to Kenya we are one. Irregardless of us not loving each other. When it comes to Kenya, hapana, Watanzania tunaomba mtuheshimu.
Wakenya, munisamee, mimi nawapenda sana kweli. Na tena mnajua kama mimi nawapenda sana. Mimi ni mtu wa kutoka Burundi, lakini napenda Wakenya kiukweli. Nimesikia kuna vijana wa Kenya wako wanalalamika Eti makazi yote nyinyi mlikuwa mnafanya, eti wa brother zetu wa kaka zetu wa Burundi ndio wanafanya kwa sasa hivi. Sasa nyinyi ni wa Kenya, mumezalikiwa huko nchi ya Kenya. Ni ukweli mna au wa brother wenu huko Kenya mnauzisha dawa ya mende na dawa ya sumu, ile sumu ya panya? Gai. Kiukweli hapo naweza ukamtunza mwanamke wa Burundi.
Tumeanza kuona mtiririko au mwenendo wa wanaharakati ndani ya region yetu hii kuanza kuvamia na kuingilia mambo yetu huku.